Cyane kubera karimo akamaro cyane.
Kweli.
Ego.
Rero twabonye abakinyi b'amakomedi ngaha mu Burundi harimo Gasore na General Chabidondo. Ninde ushobora kumuha ikibanza cha mbere?
Gasore nomuha ikibanza cya mbere.
Kubera iki General Chabidondo? Kandi uramuzi General Chabidondo?
Oya, sindamumenya.
Kubera
Kubera nyene ntaratahura kugira ndamumenye.
Mimi nimeshaona kazi zake nyingi sana za comedy ambazo anazozifanya. Yaani nikisema vibaya, yani nikisema itaonekana namponda. Kisha kwanza yule si msanii.
Rudilia neno kwanza.
Sikia, sikia yule Ah.
Unaweza kusema kwa Kirundi? Unaweza kusema kwa Kirundi neno. Bila wewe, kwa sababu Bidondo siku hizi anafanya comedy za Kirundi.
Bidondo ni Mswahili.
Siku hizi anafanya comedy za Kirundi.
Comedy za Kirundi, anajitahidi kufanya comedy za Kirundi lakini afanye comedy za Kirundi, anajitahidi.
Mfikishie message sasa kwa hiyo mfano. Basi jitahidi na wewe kumfikishia ujumbe huo.
Kwa hiyo
Bidondo wewe hauko msanii.
Kwani Sami tayari amesikia? Haina maana tena kurudilia. Kikubwa tu ni kusema kwamba hajielewi. Umeona? Ni kusema kama music imemshinda akawa amehamia kwenye masuala la uigizaji, angehitaji kwanza kufunzwa. Kwa maana hata mziki alipoanza na imani kwamba alifunzwa. Sasa anakuja tu mara moja kurukia kwenye masuala la uigizaji. Unajua sisi waigizaji huwa kuna kitu fulani ambacho huwa anakishusha. Kwa maana ukiangalia hata comedy ambazo anazozifanya hazina mwelekeo, yani hazieleweki. Unaangalia afadhali basi anaiga hata wa Gasore, wa Mtima, unaona?
Gasore.
Yangu ni sawa kabisa, inanipatia kila kitu ambacho kinahitajika maishani kabisa, kweli kabisa.
Bali mzee baba. Kuna wale vijana ambao wanadharau kazi mzee.
Mdharau kazi wanasema kufa maskini. Kweli.
Tanga impanuro, ashobora gutanga impanuro ku bataxi bero bose bakora ngaha mu Kanyosha.
Ego, kubera nkatwe turaronka intuze ya ikinga turimo turayikoresha, usanga nyene turimo turaronka akamaro ko kuzotera imbere natwe. Baze barakunda kandi amakomedi yo ngaha i Bujumbura.
Eba ninakuaje, ni Mr. T Tambo tena mbele ya kamera. Ukiniona hivi ujue basi ni kipindi chako cha kitaa. Na siku ya leo nipo zangu maeneo ya Kanyosha, ninatembea tembea kupiga story na ndugu jamaa na marafiki tuweze kuzungumza vile mtaa wetu umesimama, unaendeleaje, kuna maendeleo gani. Eba na right now naona kule kuna jamaa fulani na mama yule pale ambaye yuko anafajia fajia, kisha labda ndo maandalizi ya tarehe 8 ya wamama, sijui kama ndo vipi, lakini wacha kidogo tuweze kuzungumza naye kama kawaida story. Mere ni sawa? Mere urakomeye? Leo ndakubona uriko urakubura mama. Uno ni umunsi mukuru w'abakenyezi mere. Ni umunsi mukuru w'abakenyezi.
Uno munsi ngira navyibagiye sinzi.
Nico gituma uriko urakora akazi. Uno munsi nje tutegereza gukora akazi mere.
Nanjye ndiko ndakora.
Sawa sawa mere. Bro vipi? Umeze neza?
Bien sana.
Uriko urindira iki ngaha?
Suna ni sehemu ya hela.
Umenga ndakubona yuko ndanezerewe cyane kubera we si bwa mbere je tuhuze, kubera ndakuzi neza wowe uri mu kinyomareresi, sibyo?
Ya, hujakosea.
Tunaweza kuzungumza Kiswahili sio mbaya.
Wala usijali, karibu yani.
Basi tunakuona leo upo maeneo ya Kanyosha, alafu sijui upo Kanyosha ulikuja kudili gani, ulikuja kutafuta nini?
Das, unajua mimi ni mwigizaji na nimekuja hapa kwa sababu ya kuangalia wasanii wawili watatu, kwa maana kuna kazi mpya ambayo naiandaa. Sasa kuna wasanii wawili watatu ambao natakiwa kuwashirikisha kwenye kazi mpya ambayo nayoiandaa, so wanapatikana maeneo hii ya Kanyosha. Ndo asubuhi tumekuwa tumesikilizana kwamba kuna sehemu kama hizi ambapo tutakutania ili tuweze kujadiliana mawili matatu yani.
Au ndo tayari umeshaanzisha tu kazi hapo unamezea kwa sababu nisije kujua kama tayari umeshakuwa agent wa Lumicash.
Acha mambo yako bro, mimi nimekwambia kwamba
Sababu ni wasanii mnakuwa mnafichika sometimes sana maisha yenu.
basi, lakini si ni kazi. Yeah.
Ndio fungue labda.
No, sijawa hapa kwa sababu ya kufanya kazi hii, lakini kama gesi nimekuzungumzia, so ni kidogo tuona watatoka wanaishi hapo wani.
Basi kidogo kama sintokuchosha, labda tungelitembea kidogo tunapiga story, kwa sababu unajua nipo maeneo ya Kanyosha alafu nimefika mimi mwenyewe sipajui vizuri. Labda kwa vile nimekuta wewe ni mwigizaji, mnajua sehemu nyingi, tunaweza tukapiga story mbili tatu, unijiongeze hapo kidogo.
Lakini haijamaanisha kwamba mtu ni mwigizaji huwa anajua sehemu zozote zile. Kisha hapa nimekwambia kwamba nasubiri watu. Yes.
Lakini si mimi naomba tu kama dakika 2 3 4 5 hivi.
Watangazaji sometimes huwa mnaboa sana.
Unajua mzee, lakini muda mwingine labda mnakuwa mnatuelewa kwa sababu unajua vipindi kama hivi inakuwa ni vizuri sana, alafu kwenye ninyi wasanii mnakuwa mnatumika kulumikashi, lazima tutangaze kazi zenu ambazo mnazitumika za kawaida kinyume na filamu.
Kwanza unaendelea kukosea kuna Basi niambie malengo yako ipi kunitoa hapo wakati nakwambia nina issue hapo.
Justin, natafuta barabara ya pili alafu mimi mwenyewe si unajua kama mimi hapa sipajui Kanyosha ni. Labda unaweza ukanielekeza, nimesikia ni pande huu. Unishindikize kidogo. Pige story.
Nikuelekeze kwenye kazi yako.
Yeah.
Basi usijali yani.
Alafu umeshine mzee, umependeza, movie na kulipa vizuri.
Kawaida tunashukuru, unajua nchi yetu tena ndio hivyo.
Kabisa. Bro vipi? Uko poa? Ngoja basi kisamani samani lakini msalimie jamaa. Mbona unanikimbia mzee? Ah, unanikimbia vipi? Nataka kuuliza barabara tu. Nimepotea yani mimi sijui kama barabara pili iko wapi. Bana, alafu unaona labda sijui kama alikuwa kwa sababu ni mwigizaji au vipi.
No, unajua sio kila mtu ambaye anafurahia mambo ya kuonekana kwenye kamera. Yeah, unajua kila mtu ana kile kitu ambacho anachokifeel.
Bana, tuambie ilikuwaje ukagundua kwamba huku Kanyosha kuna waigizaji wa filamu?
Hiyo ni kazi yangu. Kisha mimi ni mwigizaji na mahali pote ambapo kunapatikana waigizaji natakiwa mimi nipafahamu. Yeah.
Hivi filamu inalipa kweli Burundi?
Filamu inalipa kutokana na kazi ambayo unaoifanya wewe. Yeah. Sio kusema
Kwa sababu tuliona wakina Gasore alinunua gari, wakina Nipo alinunua gari, sijui inakuwaje, labda kuna siri fulani ambayo mnaifanya nyinyi.
sote tuko katika ulimwengu wa filamu lakini kuna tofauti yani. Wao wako katika kipindi cha comedy. Yeah, so ni kusema kwamba bahati yao imeonekana, akawa amefanikiwa kupata gari.
Kabisa.
Yeah.
Na ukitazama sasa ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo wakati wa kama huu wa kutafuta wachezaji wa filamu labda? Mimi ni sawa? Bonfete hawa mama. Sawa sawa.
Yeah, changamoto zipo nyingi sana. Unajua kwanza kwenye nchi yetu ya Burundi sanaa kuna kipindi ambapo inakuwa isamanishwi sana. Yeah, so kuna movie ambayo unaweza ukaipanga unakutana na hiyo movie na inahitajika wa mama wa baba sijui kutokana na historia yako ya movie gisi umeipanga. So ukija kumtafuta mama, yani sharti zinakuwa nyingi sana, sheria yani ambazo nakupatia wewe mwenyewe unashindwa hata kuelewa. Ndio maana unakutana sometimes siku hizi huwa tunafanya movie tu ambazo zinatuhusu sisi vijana. Kwa maana vijana kunakuwa ule uwezo kidogo wa kumshawishi kijana mwenzako na akawa ameelewa, tofauti na wamama na wababa.
Kama waigizaji tunajua kipindi hicho huu, alafu ni mwezi wa tatu, ni mwezi ambao tunajua dunia nzima kama ni mwezi wa wakina mama. Tunajua tarehe 8 inakuwa ni tarehe ya wakina mama, ile ni tarehe ambayo kwa wanaume hatuna usemi. Ni kama ni waigizaji, ni message gani ambayo mmeitengeneza kwa sababu ya tarehe hiyo ya 8?
Unajua ni kitu ambacho kipo ulimwenguni na kwanza sisi tumezaliwa tunakuta ni vitu ambavyo vipo. Lakini tukirudia nyuma, si kama waigizaji tuko kwa sababu ya kufunza jamii jambo fulani. Sasa wakati tumezaliwa tunakutana na mambo ya tarehe 8 yapo, na kusema sisi tunatembelea kwa huyo huyo mtindo. Kisha mtindo ambao tumeukuta upo, yani sisi wanaume tarehe 8 huaga hatuna usemi. Yani hakuna jambo lolote ile ambalo tunaweza tukalizungumza likawa na thamani ndani ya nyumba kwa watu ambao wameoa. Yeah. So lakini tukiangalia inakuja kuwa vigumu sana kuyageuza hayo mambo. Kwa maana tumezaliwa tukakuta hayo mambo yapo.
Na kuhusiana sasa na hiyo tarehe 8. Kwa hiyo ni sheria au sio sheria? Kwa sababu kuna hata wanaume wengine wanakutana wanasema sana, wanafoka foka ndani ya nyumba. Kwa hiyo hata wanashindwa kutoa zile ruksa, zile ruksa wanashindwa kuzitoa kwa wake zao waende kuenjoy. Kwa hiyo tarehe 8 unaona ina sheria kabisa kama ilivyo au vipi?
Kwanza unajua kwenye ndoa hakuna sheria. Kwenye ndoa kuna sheria kwa upande wa mwanaume.
Najua nimekuchosha lakini tukaendelea tu mzee, tumpige story kwa sababu naweza kupiga barabara pili.
Ndio maana nimekuambia ninyi watangazaji mna mambo, basi nimekuheshimu kutokana na kazi yako ya utangazaji. So bila kuchelewa ni kusema kwamba unajua ndoa na mambo ya tarehe 8 ni vitu viwili tofauti. Lakini kama gesi nimekuambia hapo awali kwamba hauwezi ukageuza, kwa maana ni vitu ambavyo tumezaliwa tukawa tumevikuta vipo. Ndio maana huwa vinakuja tofauti kidogo. Unakutana hata na sisi tukiandaa movie au tukifanya kazi zozote zile za kutokana na mambo ya sanaa, yani tunakuwa tuna support wanawake kwa maana ni vitu ambavyo tunaviishi tu sisi. Ya, lakini kiukweli sidhani kama ni kitu ambacho kina thamani, sasa kinaweza kuwa kina sheria, kwa maana ndoa na tarehe 8 mwezi wa 3 ni vitu viwili tofauti.
Asante. Kuna tarehe mbili ambazo labda nizungumze zinakuwaga hivyo kubwa kubwa hivyo, tarehe 14 mwezi wa pili na tarehe 8 mwezi wa tatu. Hizo tarehe ni tarehe ipi ambayo unaweza ukaipa thamani mbele ya tarehe nyingine?
Kwanza tarehe 14 ya mwezi wa pili sio kila mtu anasherehekea. Kwa maana hiyo inakuja kutokeana na utofauti wa imani. Kuna watu wengine imani yao haiwaruhusu. Kuna watu wengine imani yao inawaruhusu. So ukija kunizungumzia hilo swala ni kama vile kama unataka kuni confuse kidogo, unaona? Bi maana imani yangu mimi sometimes huwa hainiruhusu kusherehekea tarehe 14 mwezi wa pili. Ndo wanaita Valentine's Day yani. So yani inatokeana, lakini zaidi sana wanaosherehekea sikukuu hiyo Naona ni Wakatolika ya, na watu wengine vijana ambao wamejihusisha sana na masuala ya mapenzi nini, basi ndo tunakuwa tunaishi kwenye ulimwengu huo huo.
Bana, kuna issue fulani ambayo ilikuwa ilitrend mitandaoni hapa juzi kati kutokeana na mdogo wake Nice Sky. Aliweza kufariki, alafu kimeumiza sana kwa sababu tulivyokuja kusikia tetezi ikasemekana kwamba alitoa ujauzito na baada ya kutoa ujauzito bana ikampelekea kifo kwake. Bana, vijana nyinyi kama vijana ni kitu gani ambacho mnatakiwa mfanye ili kujiepusha na hayo mambo?
No, habari ni nyingi na kila mtu na maisha yake, so nikija kuingia huko ni kama vile naanza kuingia kwenye maisha ya watu. Niulize anahusikana na
No, kama hayo ni kama shauri kwa sababu unajua nyinyi ni vijana, alafu nyinyi sana sana ni waigizaji, na yule dada marehemu alikuwa ni mwigizaji, unaona, alikuwa mwigizaji, alafu aliyemdunga mimba alikuwa na yuko nyuma kamera. Sasa inakuwaje? Ndio mimi nauliza sasa, vijana nyinyi kwa nini mshindwe kushauriana?
Kwanza unajua ninyi watangazaji huwa ni wambea sana. Yaani huwa mnaingilia mambo hayawahusu, unaona.
Hiyo ni kazi yetu, tunapaswa kuitangaza.
Ukija kuangalia ninyi watangazaji mnakuja kutusababishia matatizo mengi, si waigizaji yani, aidha wasanii. Unaona?
Yaani sisi ndio tunasababisha nyinyi mnabebeshana ujauzito.
Sijamaanisha hivyo, lakini nazungumzia kwamba ninyi watangazaji huwa ni wambea sana. Hayo ni mambo ya kifamilia.
Yaani wanitukana kama mimi ni sutwa sasa. Lakini mimi naongea ukweli.
Sijamaanisha hivyo. Na hata niliheshimu kazi lako. So kwa ufupi naweza nikazungumzia kwamba kila mtu anajichunga na kila mtu wakati anapofanya kitu anajua kwamba anafanya kitu gani, aidha na malengo gani. So
Lakini director, unakwepa swali langu. Swali langu lipo pale pale kwa sababu wenyewe waigizaji mnapenda kupelekeshana sana. Mnampatia mwanamke ujauzito alafu mwisho wa siku naambia atoe. Kwa hiyo inakuwaje?
Mtangazaji, yani wote ambao wanaotoa ujauzito na waigizaji, Ushauri tu naweza nikazungumzia kwamba unajua siku hizi maisha ni tofauti na vile gisi wazazi wetu walivyokuwa wakiishi hapo awali.
Ushauri basi, ushauri.
Umeona? So kama vile shauri ni kusema kwamba si vijana tujichunge na tujijue si ni wanani. Wanawake vile vile wajichunge na wajijue kwanza wao ni wanani. Kwanza siku hizi mambo la ujauzito waliwagi tena, bi maana mabinti wameshapanuka sana. Zamani ndo ilikuwa unasikia eti mwanaume amembebesha mwanamke ujauzito akawa amekimbia, lakini hivyo unaweza ukafanya hata mwaka usisikie kwamba mwanamke alioa ujauzito.
Lakini unamtolesha.
Sasa hayo mambo si hapo tu. Hayo mambo si kawaida yapo.
Basi asante sana kwa swali la kizushi, kwa sababu nataka kumaliza swali la kizushi, swali la mwisho mwisho lile. Bana, tunaona waimbaji wa music wameshaanza kuingilia kwenye kitengo chenu cha uigizaji. Tukamwona nani Generation Bidondo saizi anafanya comedy ku channel moja hivi fulani hivi anafanya ma comedy, alafu comedy zake sijui kama umeshabahatika kuziona. Na ni kitu gani ambacho unaweza, message gani unaweza kumtumia Generation Bidondo?
Nimeshabahatika.
Sasa Bidondo, usikia Bidondo.
Unajua bro, mimi nimeshaona kazi zake nyingi sana za comedy ambazo anazozifanya. Yaani nikisema vibaya, yani nikisema itaonekana namponda. Kisha kwanza yule si msanii.
Rudilia neno unaweza kusema kwa Kirundi.
Sikia, yule
Unaweza kusema kwa Kirundi neno. Ili aweze, kwa sababu Bidondo siku hizi anafanya comedy za Kirundi.
Bidondo ni Mswahili.
Siku hizi anafanya comedy za Kirundi.
Comedy za Kirundi.
Mfikishie message sasa.
Anajitahidi kufanya comedy za Kirundi lakini afanye comedy za Kirundi.
Kwa hiyo mfano basi jitahidi na wewe kwa kumfikishia ujumbe huo.
Kwa hiyo
Bidondo wewe hauko msanii.
Kwani Sami tayari amesikia? Haina maana tena kurudilia. Kikubwa tu ni kusema kwamba hajielewi. Umeona? Ni kusema kama music imemshinda akawa amehamia kwenye masuala la uigizaji, angehitaji kwanza kufunzwa. Kwa maana hata muziki alipoanza na imani kwamba alifunzwa. Sasa anakuja tu mara moja kurukia kwenye masuala la uigizaji. Unajua sisi waigizaji huwa kuna kitu fulani ambacho huwa anakishusha. Kwa maana ukiangalia hata comedy ambazo anazozifanya hazina mwelekeo, yani hazieleweki. Unaangalia afadhali basi anaiga hata wa Gasore, wa Mtima, unaona.
Asante, nashukuru sana bro. Umeshaini mzee. Generation Bidondo juu sio msanii. Poa tu. Fresh wazee. Bana, nashukuru sana. Alafu kama ulivyoona kwamba nilikuwa na mshikaji tunapiga naye story. None ugiye bro. Ugiye kandi ndashaka kuramutsa man. Bite Urakomeye.
Safi man. Yego.
Urashobora kwihindukira gutya. Ndakubona uriko urakora akazi.
Yego, ndiko ndakora akazi kweli.
Rero aka kazi k'ubutaxi vero uragakunda kwe cyangwa ni kubera ubuzima gusa?
Oya, kwa cyane ndagakunda cyane kubera karimo akamaro cyane.
Kweli.
Yego.
Rero twabonye abakinyi b'amakomedi ngaha mu Burundi harimo Gasore na Generation Bidondo. Ninde ushobora kumuha ikibanza ca mbere?
Gasore no muha ikibanza cya mbere.
Kubera iki Generation Bidondo? Kandi uramuzi Generation Bidondo?
Oya, sindamumenya.
Kubera?
Kubera nyene ntaratahura kugira ndamumenye.
Kandi ni umuririmbyi aririmba ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi.
Ndakwiye rero kumumenya neza kugira ngo nzoze ndamukunde nanje. Yego.
Niko biri kuramwemera Gasore. Niko biri kuramwemera Gasore.
Gasore arakina udukomedi nyene turyoshe.
Urazikurikirana kwe?
Yego. Yego
Ni komedi ukunda cyane mu komedi zose Gasore yamaze gusohoka?
Gusa rero sindazimenya neza.
Canke bisangamana, urayizi bisangamana?
Oya, sindazimenya nyinshi. Oya.
Sawa sawa bro, turashima kabisa. Okay, merci. Ariko urashobora kumpa lift nkagenda kubera je ndiko ndamanuka. Ngaho urabona ko ni byiza. Nico gituma je ndakunda mu Kanyosha. Kanyosha ni Kanyosha ameze neza kwe.
Nta kibazo kweli.
Nyonga nyonga kweli buhoro buhoro mutaha.
Ego ntacyo, reka tugende.
Impanuro basi kwa taxi bero bose. Impanuro kwa taxi bero bose.
Sawa.
Tanga impanuro, urashobora gutanga impanuro ku bataxi bero bose bakora ngaha mu Kanyosha.
Ego, kubera nkatwe turaronka intuze ya ikinga turimo turayikoresha, usanga nyene turimo turaronka akamaro ko kuzotera imbere natwe. Baze barakunda kandi amakomedi yo ngaha i Bujumbura.
Motare vipi bro? Uko fresh? Bana mzee, acha nikusalimie babangu bana. Uko fresh?
Niko sawa kabisa.
Naona uko unapiga kazi.
Niko napiga kazi kabisa.
Bana, naona hapa tayari mteja ameshakusimamisha, unataka kumpeleka.
Kweli kabisa. Sasa hivi nataka nimurushe mara moja.
Kabisa. Hii kazi yako naona unaifurahia sana na kuipenda.
Kweli kabisa. Hii kazi yangu ni sawa kabisa, sasa inanipatia kila kitu ambacho kinahitajika maishani. Kabisa.
Bali mzee.
Kweli kabisa.
Kuna wale vijana ambao wanadharau kazi mzee.
Mudharau kazi wanasema kufa maskini. Kweli kabisa.
Na asiye tafuta unasema asili.
Kabisa, ni ukweli kabisa.
Kabisa mzee, nakushukuru sana.
Haisumbui ndugu
Lakini hata kama unatembeza moto, inawezekana kuna mwana
Nitembeze gari kabisa. Kweli.
Basi Mungu akusaidie sana.
Haisumbui ndugu yangu.
Asante sana. Hata
Kabisa.
Nisikuchoshi mzee wangu.
Haisumbui ndugu yangu.
Sawa sawa. Kia nushavure mama pardon, sivyo? Sasa bana, tunasema asante sana kwa wote ambao jamaa wangu alikuja kunisubiri anipeleke hadi Indundi TV. Basi nasema asante na nashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia kipindi changu cha Kitamani tugende tuigendere mani. Urazi wewe. Wewe jenda gukunda cyane.
Eh.
Uzomurira agafana aho imbere.
Ntacyo ubwo. Ndakarose nyene nzokugurira nta kibazo.
Cyangwa uragafise ngaho.
Oye uye nako mfise ubwo we.
Okay basi ndashima mani ndaje ndashitse ngiye ngaha.
Ugiye ngaho.
Ego.
Nta kibazo we tuzosubira.
Sawa sawa. Merci beaucoup man.
Merci nawe.
Asanteni sana wazee ambao waliofuatilia kipindi changu cha kitaa na washukuru sana. Usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, panakuja alama ya kengele, bonyeza hapo wa kwanza kuwa anapata vipindi vyote. Bana, mbele ya kamera ni Mr. T, asante.